Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Naam, Tanzania, karibu tena katika mahabusu ya michezo. Tupo hapa kwa ajili yako na kwa ajili ya michezo mengi ambayo yanatokea. Sehemu sahihi ya kuyaweka sawa ni hapa hapa kupitia PMTV Tanzania. Meki Mchane na kuongozea mahabusu leo, lakini sipo peke yangu, nipo na Abdullah Mshindo Mkenge.
Marhaban biki.
Kwema.
Kwema kaka.
Lakini pia nipo na Juma Shabani. Unamhitaji huyu?
Huyu ni Kwadalama Soda ya Bemba.
Ndio.
Soda ya Bemba maana yake ni kumfanisha na fullback wa zamani wa Yanga na AS Vita pamoja na timu ya taifa
Ndio. Ndio.
DR Congo.
ya Kongo.
Ndio.
Juma Shabani Soda ya Bemba.
Ndio.
Soda ya Bemba ni kutokea jeshi la Bemba.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tukawa tunasema soja, wao wanasema soda ya Bemba.
Soda ya Bemba bana we.
Sisi bwana soja huyo, wao soda. Soda ya Bemba.
Vipi mzee?
Safi, kwema.
Tupo vizuri?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Naam.
Naona chini huko na
Samaki huyo.
samaki wa kukaanga. Usiole kibua mchuzi.
Hapana.
Ni vitu vya kawaida sana kwangu, na vitu hivi ni kwa sababu tunawezeshwa vizuri na PMBet.
Kabisa, kabisa.
Ukiwa una uhakika wa PMBet lazima uwe una vitu vya kung'aang'aa, kwa sababu ukiwa hung'ai tena utakuwa si mambo.
Kabisa. Tutajua kuna sehemu umetoka.
Na uzuri upo kama Jumaidi Bangala, kwa sababu Bangala kwa sababu kuna siku nasikia ulikataa kufanya kipindi kwa sababu ulikuja na sendo. Kwa ukawa unalinda brand kama vile Jumaidi Bangala.
Naam, ni uzuri kabisa.
Kabisa.
Sasa mambo ya brand pia, brand nzuri ni PMBet kwa wale maafisa ubashiri kupitia promotion kama ya Super Royal Sports. Ukiwa unabashiri tu huko, brand yako itakuwa juu, kwa sababu huko kuna zawadi pia za watu wa juu. Yaani kule unashinda gari aina ya Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5 kupitia ubashiri wako wa mikeka tu. Sasa hiyo inawezekana kwa kujiunga na PMBet kupitia tovuti ya pmbet.co.tz, ama unapiga tu nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejisajili na utaanza kubashiri. Kwa kubashiri tu unaweza ukatengeneza ushindi mkubwa zaidi ambao haujawahi kupata popote pale. Bana, tupo hapa ndugu zanguni kwa ajili ya kuyaweka sawa katika kesi mbalimbali ambazo zipo hapa. Kesi kubwa tatu tunazo, lakini tutaanza na kesi kubwa ambayo inazungumzwa pale Jangwani. Bana, klabu ya Young Africans wameendeleza ubabe wa rekodi zao, na mpaka tunapozungumza, maana jana walikuwa katika mchezo mwingine wa NBC katika msimu wa 25-26, wamefikisha rekodi ya unbeaten katika michezo 27. Mchezo wao wa mwisho walipoteza mbele ya Tabora United pale uwanja wa Azam Complex. Kwa mtiririko huo, maana yake timu ikiwa imepoteza mchezo mmoja katika msimu uliotamatika mpaka huu msimu unaanza inafikia michezo 27, tungetafsiri kama timu inafanya vizuri na ipo vizuri. Lakini licha ya hivyo, watu wamekuwa wakilalamika kwamba klabu ya Yanga ipo, mpira unaocheza kiwango kinashuka. Juma Shabani, ina tafsiri gani kama timu ambayo inaweka rekodi ya unbeaten 27 mpaka sasa hivi, lakini bado kiwango chake mashabiki wanadai hakiridhishi? Kunani pale Jangwani?
Nadhani kuna kitu kimoja, kwa sababu ukitizama Young Africans ya msimu uliopita walikuwa na struggle kwa sababu wamepita kwenye mikono ya walimu zaidi ya wawili mpaka watatu. Tukumbuke timu ilikuwa chini ya kocha Miguel Gamondi ambayo alienda nao pre-season. Baada ya hapo alivyokuja kurudi alicheza mechi kadhaa na timu ilikuwa hivi hivi kwenye situation ngumu, wanashinda goli moja, lakini timu inakuwa ina struggle zaidi mpaka ilipofikia wanaenda kwenda kupoteza mechi mbili.
Ndio.
Mechi ya kwanza ilikuwa ni dhidi ya Azam, mechi iliyofuata ikaja kuwa ni dhidi ya Tabora United, si ndio? Baada ya hapo nadhani uongozi uliamua kuweza kuchukua majukumu magumu, wakamtoa Gamondi, akaja kocha mwingine ambaye alikuwa ni Sead Ramovic.
Naam.
Lakini Sead Ramovic kakaa nadhani kama miezi miwili na nusu mpaka miezi mitatu. Baada ya hapo naye akaja akaondoka, timu ikaja ikachukuliwa na kocha Miloud Hamdi. Nadhani Performance ilianza kuonekana baada ya kocha Sead Ramovic kuweza kuchukua timu. Japo nayo ukiangalia kwenye mechi mbili tatu ulikuwa unaiona ni Yanga ambayo ilikuwa ina struggle. Watu walikuwa bado hawajaielewa system ya mwalimu vizuri, lakini baada ya kuanza kuielewa tukaanza kuiona tena timu imerudi kwenye upande wa momentum nzuri, wakawa wanapata matokeo na tulianza kuzungumza kwamba ni Yanga ambao kwenye mechi tano tu walikuwa sha score zaidi ya magoli 21 kwenye upande wa ligi chini ya kocha Sead Ramovic. Lakini baada ya kuondoka Sead Ramovic, timu ikarejea kwa upande wa kocha nani? Miloud Hamdi. Lakini kwa upande wa Hamdi alikuta timu imeshinda magoli 6. Ilikuwa chini ya kocha msaidizi Moalin. Baada ya hapo mechi iliyofuata nadhani Hamdi alistruggle kwenye mechi hiyo. Mechi zilizofuata wakaanza kupata matokeo. Ukija kwenye msingi wa swali lako kwamba shida ipi kwa upande wa Young Africans, mimi nina vitu viwili ambavyo nimeviona mpaka sasa hivi. Inawezekana tatizo lisiwe mwalimu, kwa sababu walianza na mwalimu mpya ambaye alienda na timu kwenye upande wa pre-season. Alifanya vizuri of course kwa nafasi yake, kwa sababu ukiangalia alitoka sare moja na alipoteza pia mchezo mmoja wa kimataifa, Yanga wakawa wamempa mkono wa kwaheri. Lakini kwa sasa hivi nadhani wachezaji ambao waliopo Yanga wametumika kwa muda mrefu, kwa maana ya kwamba wana misimu miwili mpaka misimu mitatu wakiwa ni wale wale. Kwa mfano kama wachezaji kama kina Pacome, mchezaji kama Max Nzengeli, tunazungumza sasa hivi ni msimu wake wa tatu ndani ya kikosi cha Young Africans. Unamzungumza mchezaji kama Djigui Diarra ambaye ana zaidi ya misimu minne mpaka mitano kwa msimu huu. Kwa hiyo wana wachezaji wengi ambao wametumika kwa muda mrefu. Nazungumza kina Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye at least kwenye mechi ya jana unamuona Mwamnyeto kuna kitu ambacho anakupromise kwamba nikiendelea kupata nafasi zaidi naweza nikaja nikaanza kwa challenge kati ya Ibra pamoja na Dickson Job. Kwa hiyo mimi naamini shida ya Young Africans ni performance pia ya baadhi ya wachezaji. Kwa mfano kuna mchezaji kama Max, watu wengi hawamzungumzi, lakini kiuhalisia Max huyo ambaye tunamuona msimu huu sio yule ambaye tulimuona msimu uliopita pamoja na msimu wake wa kwanza. Ameshuka kwenye upande wa performance. Anatimiza baadhi ya majukumu, lakini kuna baadhi ya majukumu ya timu kama timu anakuwa anashindwa kuweza kuyatimiza, kwa maana ya kutengeneza nafasi za magoli na kufunga pia hizo nafasi ambazo zinazotengenezwa na wachezaji wengine. Pacome Zouzoua kwa msimu uliopita na msimu huu kidogo kuna vitu ambavyo na mambo mengi sana kuliko kuisaidia timu kuweza kupata matokeo. Lakini jambo jingine nitarudi kwenye upande wa kocha wa fitness. Timu inacheza lakini huioni ile timu ikiwa na pressure, yani huoni kama hii timu ina njaa. Kwa mfano mzuri, iangalie Simba ya mechi iliyopita. Kipindi cha kwanza of course walikuwa wako down sana, lakini walivyoingia kipindi cha pili na baada ya mwalimu kuweza kufanya mabadiliko, unaiona timu iliingia kwa ajili ya kwenda kutafuta matokeo. Kuanzia dakika ya 65 mpaka dakika ya 90 JKT walikuwa washaanza kushikilia bomba. Kwa hiyo unaona weza kwamba kimentality hawa wachezaji kuna kitu ambacho mwalimu kaongea nao na mwalimu ameweza kuistudy game, ameingiza wachezaji wameenda kwenda kumletea hayo matokeo. Lakini kwa upande wa jana kwenye mechi ya Yanga mwalimu kafanya mabadiliko, lakini bado huyaoni kwamba yameenda kukliki moja kwa moja. Kwa hiyo mimi naamini swala la kwanza ni wachezaji wametumika kwa muda mrefu, kwa hiyo wamechoka. Swala la pili ni fitness level ya wachezaji ambao wanao kwa sasa hivi.
Kwa hiyo Yanga wanatakiwa kukubali kwamba wachezaji hawa wanaweza kawa ni bora na wakubwa, lakini kwa namna ambavyo wamesalia katika kikosi wanahitaji mabadiliko ni makubwa tena sasa hapo.
Bila shaka, kwa sababu ngoja nikwambie kitu, hata Mkenge naye atanisaidia baadaye, kwa sababu kama mchezaji unamkuta mfano labda mchezaji gani tumtolee mfano Mudathiri Yahya kwenye misimu miwili mitatu alikuwa bora zaidi. Sasa hivi Mudathiri hapati hiyo nafasi, lakini hamna mtu anayeuliza kwa sababu ya performance imefanyaje, imeteremka. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kuwapusha hata wakina Lasini Koma kwenye upande wa viwanja vya mazoezini, kwa sababu walipoenda na wachezaji ambao waliowakuta performance zao wakiangalia wote ziko sawa. Kwa hiyo hakuna hata mmoja ambaye unakuta anawashtua wenzake kwamba bwana, huu ni muda ambao sisi tunapaswa kuwa serious, twende tukapate matokeo zaidi. Lakini hata na aina ya sajili ambazo Yanga wamefanyaje, wamezifanya. Kwa mfano jana anatoka mchezaji anaingia yule bwana mdogo Shehan. Kwenye benchi kuna mchezaji kama Lasini yupo, kuna mchezaji kama Musa Bala Conte yupo na hapati nafasi. Kwa hiyo ukiangalia unaona kwamba hawa ambao walikuwa wanatajwa kama replacement ya baadhi ya wachezaji ambao wamekuja ndani ya kikosi cha Yanga, bado hata wenyewe impact yao inaonekana kuwa ni ndogo zaidi.
Naam.
Bwana Mkenge, Juma amezungumza kitu, amegusia namna ambavyo wamefanya transformation ya makocha mbalimbali katika kipindi hicho. Yanga au tuseme katika soka kubadili makocha ama kuondokewa na wachezaji wakubwa mastaa katika klabu yoyote, lazima timu huwa inayumba katika namna fulani. Licha ya Yanga kufanya hivyo, mabadiliko ya mara kwa mara ya makocha, lakini pia kuna nyota wao ambao walikuwa ni nguzo katika timu kuondoka, wamekuwa vinara katika michezo hiyo 27 unbeaten, lakini pia tumeona msimu uliopita wamemaliza vizuri. Hiyo inatoa tafsiri gani katika ligi yetu, kwamba ligi yetu bado ipo chini sana katika ushindani kiasi kwamba timu inaweza ikabadilisha mwalimu leo kaja huyu ikamtoa, lakini hiyo timu bado isiyumbe kwa sababu hizi timu nyingine hazimpi changamoto?
Wazungu wanasema form are temporary, class the permanent.
Permanent.
Yanga ichoondoka ni form.
Ndio.
Lakini klasi iko hapo.
Na bwana Nyoni anacheka. Hilo yayo ulilotema.
Hao ni wazungu kaka. Hapo hatuongei kingoni.
Ndio.
Anachopaswa kujua Nyoni, hiki ni kizungu sio kingoni.
Hebu hebu
Form are temporary, class the permanent.
Hicho okay, anyway, twende mbele.
Si umesema? Kilichopungua Yanga ni fomu, lakini klasi iko hapo. Hiki tunachokiona leo kinachotokea labda Yanga ni spinal cord ya timu. Unajua Yanga ilikuwa goli nyuma kuna Diarra, kati ya Aucho, mbele ya Aziz Ki. Hawa watu katika hawa watu watatu kabaki mtu mmoja. Na ndio maana tazama hata wakosoaji wengi leo hii hayuko yoyote anayemgusa Diarra. Diarra kabakia na quality yake hapo. Watu waliokuja ambao tukaamini kuna kitu alikuja kukiongeza katika timu, kwanza damu changa, lakini pia yani demand imekuwa ni kubwa na wao wanachokiofa kidogo, kwa hiyo hawakutani kati.
Damu changa.
Na maana kuta angalau Folz alijaribu kumdevelop bwa mdogo nani yule Andabwile, lakini sawa Andabwile anacheza, lakini watu ndo huyu naye anacheza, wacha apige pige tu, lakini ndo anacheza.
Aziz.
Kingine ndo amekuja kina Musa Balakonte, majina makubwa katika usajili ambao mimi nasema miongoni mwa usajili ambao zilitikisa katika nchi ni pamoja na Musa Balakonte, kwa sababu unaona hata utambulisho wake iko na mkubwa anacheza chess. Unajua chess sio mchezo ambao unaweza kukuta sijui watu wanacheza cheza tu. Bao ndio unaweza kukuta sijui bao sijui draft, huwezi kukuta.
Wavunja kuni huwezi ukawakuta.
Mtu anayecheza chess ni mtu ambaye kwanza nje anabugana la maana, hata mfukoni kwake pale ziko change za kutosha.
Na jina yetu tajiri, anaitwa Doni.
Draft utamkuta Nyoni amekaa sijui na mwenzake ama ni Ndimbo, Jiani anasukuma kete, sukuma kete, mpige tutusa.
Gian pale.
Kwenye chess tutusa hakuna.
Kabisa.
Sio maeneo. Kwa hiyo huyo alisajiliwa, utambulisho wake ulikuwa namna hiyo. Kwa hiyo unaweza kuona ni mchezaji ambaye thamani ilikuwa kubwa, hata utambulisho wake pia. Na tuliona Juma, kama unakumbuka, kuna mchezaji mmoja alisajiliwa kwenye ligi ya Rwanda. Nao wakakopi na kupesti jamaa kati anatambulishwa naye na bosi wa hiyo timu, wakama anacheza chess.
Usajili.
Watu wakachukua, amerudia alichokifanya Yanga.
Wale sio PR wale.
Na hisi kitu kama hicho. Lakini yote kwa yote ndani ya kiwanja ameshindwa kudeliver. Kwa hiyo anaendelea kujitafuta taratibu. Kinachosaidia timu bado Yanga wako imara. Wana kina Pacome, performance imekuwa kubwa. Dube naye amekuwa na mimi namuona hadi huruma. Sijui nini kinamtokea.
Dube.
Sasa naanza kuelewa kwa nini Yanga wamekataa kumuuza bwana Clement Mzize. Kwa sababu mtazame Dube vile alivyo. Ukienda kwa Boeli naye pia ana struggle. Maswala yamekuwa ni mengi. Lakini sasa wako na watu ambao tayari wameshazoeana. Nyuma wapo kina Baka, wapo kina Diki. Shaba huwezi kumcount kama mchezaji mpya. Anaweza kuwa mchezaji mpya kwenye timu. Lakini katika ligi sio mchezaji mpya, na hata watu kina Baka, kina Diki amekuwa akicheza nao katika timu ya taifa.
Timu ya taifa.
Kwa hiyo kwake yani hakuna kitu kigeni.
Maelekezo yanakuwa ni machache.
Kwa sababu tazama Meki, hata maingizo mapya walioingia ni wachache kuliko ambao wako benchi. Aliingia katika mzaji, katika timu walioingia wachezaji wapya ni nani? Ukimtafuta katika jicho la haraka hakuna, kwa sababu rejea hata mechi ambayo Simba wanapoteza pale dhidi ya Yanga, Kwenye lineup ya Yanga hakuwepo hata mchezaji mpya ambaye amemsajili. Lakini kwenye lineup ya Simba wao wakawa na namba kubwa ya wachezaji ambao ni wapya.
Ya wachezaji wapya.
Yes.
Kwa hiyo kile ambacho kinaonekana Yanga inahitaji, kwa kifupi inahitaji ni mabadiliko makubwa ambao
Ni mabadiliko tu. Ano sio makubwa. Kaka, mwezi kwenda unbeaten ni mechi 27. Unajua kwamba hizo mechi ya unbeaten ni 27, ndani yake unajua kuna Simba unajua humo. Kwa sababu ukisema unbeaten ni 27, mtu anaweza kuona tu bwana Simba hapo hawapo. Katika hizo unbeaten ni 27 Simba nao hapo humu na humu pia wamefungwa. Yes.
Kwa hiyo wapo vizuri, ni zile sehemu ambazo
Kafa mbili.
Baadhi ya sehemu tu.
baadhi za kuweka sawa.
Yes.
Naam. Hivyo ndivyo ambavyo wanaweka sawa kwenye hili swala la Young Africans. Sasa twende break kidogo, tukirejea hapa tutahamia tena sehemu nyingine, mambo bado ni ya moto kweli kweli hapa.